Mzee, endelea sasa.
Mheshimiwa Rais, pamoja na maelezo mazuri ya viongozi wetu tuliowachagua ndani ya wilaya hii, lakini sio wa kweli na sio wa kweli. Kwanza nakabidhi usalama wangu mikononi mwako. Inawezekana unapoondoka mimi nikawa kwenye kibano.
Hakuna atakaye kubana, watabanwa wao.
Mheshimiwa Rais, ipo miradi ya wilaya ya Nachingwea ipo vijijini haitekelezeki, wanakudanganya. Moja, stendi hiyo hapo, wajasiriamali wanashindwa mahala pa kuuzia biashara zao, hakuna. Mbili, soko hiyo hapo halina kitu, walimpa mkandarasi hajamaliza. Tatu, kuna redio walinunua, halmashauri walinunua redio milioni 200 ngapi sijui, imefungiwa kule, hela za walipa kodi zinaoza kule. Mheshimiwa Rais, maji Piluka hakuna, maji Ntua hakuna, maji Chimbendenga hakuna. Mnelo Membeni nakotoka mimi, maji yalikuja na mwenge, yameondoka na mwenge. Tukiwauliza utaalamu. Mheshimiwa Rais, Nachingwea ni wilaya kongwe ambayo kihistoria umeelezea kwamba nchi hii Nachingwea imechangia kupata uhuru Msumbiji, Zimbabwe na Angola, na ndio maana umepata historia ya kueleza kwamba na mikoa miwili ya Mtwara mmekosa kupata maendeleo kwa ajili mlikuwa mnawasaidia wapigania uhuru wa bara la Afrika, bara kusini mwa Afrika. Lakini Nachingwea hii, Ruangwa hiyo ya kwanza Nachingwea, Liwale hiyo ya kwanza Nachingwea, lakini majumba nenda huko utaona magofu huko, hakuna majumba. Wanakudanganya Mheshimiwa Rais. Nimelia na mimi ndio mkorofi. Wananiambia mkorofi, mimi mkorofi, viongozi wa hapa wananiambia mkorofi mimi. Mheshimiwa Rais, nipo chini ya miguu yako. Asanteni.
Asante sana. Njoo hapa mzee, njoo hapa, njoo hapa. Wewe sio mkorofi, njoo sogea hapa mzee. Simama hapa hapa. Unaitwa mzee nani? Mkanjauka. Umewakanjauka hawa kwa kweli, umefanya vizuri. Sogea hapa. Haya, mkurugenzi wa wilaya ya hapa, nataka ueleze haya yaliyoelezwa. Amwache huyu mzee, mwache hapa hapa. Huyu ni rafiki yangu kuanzia leo. Ninapenda wazee wanaosema ukweli, na ukweli siku zote utabaki ukweli. Mkurugenzi wa hapa, nataka unieleze kwa nini soko halijaisha. Nataka ueleze kwa nini redio mmenunua na mmeifunga kwa fedha za wananchi. Kwa nini stendi haipo? Haya, mkurugenzi eleza.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Nachingwea oye!
Wewe eleza ya oye, acha.
Mheshimiwa Rais,
Wewe eleza hiyo miradi iliyotangazwa.
Mheshimiwa Rais, mradi wa stendi, ni kweli tuna stendi ambayo inaitwa stendi mpya. Stendi hii tumeifungua mwezi wa 8 na imeanza kufanya kazi.
Zungumza kwa sauti wakusikia hawa wananchi wenye stendi.
Stendi hii inafanya kazi. Kuna sehemu ndio Mheshimiwa.
Umeifungua mwezi wa 8. Kwa gharama ya kiasi gani?
Stendi hii ilijengwa miaka ya nyuma kwa gharama ya takriban kama milioni 200, ambapo ilijenga sehemu ya kupumzikia wasafiri. Kuna mabanda 12 ya biashara
Mabanda 12 ya biashara,
na sehemu ya kupumzikia wasafiri.
na sehemu ya kupumzikia wasafiri.
Kwa kipindi cha nyuma sisi tulikuta stendi hiyo imefungwa, kwa hiyo tulianza kuwekeza kwa kuongeza mabanda kwa kutumia mapato ya ndani, lakini mabanda hayo hayajaisha. Lakini tukaamua kufungua.
Mlitumia hela ngapi mapato ya ndani?
Tumetumia shilingi milioni 81.
Jamani, naomba mumpe nafasi azungumze.
Tumetumia milioni 81 kujenga mabanda ya 26 hadi level ya boma pamoja na kumalizia choo na kufungua stendi ile ili iweze kuanza, kwa sababu ya eneo lile ni kubwa kuliko stendi hii ambayo ilikuwa inatumika. Alichozungumzia Mzee Mkaunja kwamba kuna maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya wajasiriamali, tukasema maeneo yale tutabidi tuwapimie na kuwaelekeza namna ambayo ya kujenga bora.
Kwa hiyo bado hamjawapimia.
Wameshapimiwa Mheshimiwa Rais na wameshakabidhiwa kwenye maeneo hayo hayo, wamekabidhiwa maeneo yao.
Mmewapimia wapi? Hayo hayo ya stendi.
Ndio.
Ehe.
Wamekabidhiwa maeneo wale wafanyabiashara ambao biashara zao zinahitajika pale.
Kwa hiyo wafanyabiashara hawa wadogo wadogo hawaruhusiwi kufanya kazi kwenye stendi pale.
Hapana Mheshimiwa Rais. Tuliowapimia ni wale ambao wanahitaji miundombinu ya kufanya biashara zao pale kama kina mama ntilie. Lakini wafanyabiashara ambao wanatembeza biashara zao kuingia na kutoka wanaruhusiwa muda wowote.
Ehe. Yajibu yote yaliyoulizwa na mzee Mchauka.
Kuhusiana na soko, tuna soko la zamani ambalo limehitaji ukarabati kwa kipindi kirefu sana, na ukarabati huu umekuwa unadaiwa takriban zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Sisi tulipokuja tumeamua kutenga, liko hapo jirani.
Soko liko wapi? Hapa kuna soko hapa. Humu barabarani kuna soko.
Mike nangata.
Ndiyo soko hili. Na hili limetumika kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, kwenye ukarabati wa soko hilo umetumika jumla ya milioni 56 za mwanzo na milioni 17, 15 kwa ajili ya kujenga meza sehemu ambayo haikuwepo budget hiyo.
Milioni
56 na milioni nyingine 15 zilizoongezewa.
alafu na bilioni. Kwa hiyo 15 kujumlisha na 56 zinakuwa ngapi?
Milioni 71 Mheshimiwa Rais.
Milioni 77.
71.
71. Soko liko wapi? Liko nyuma.
Liko nyuma hapo ukiingia.
Stendi iko mbali.
Soko iko hapa. Haya, twende kwenye soko. Inapitia wapi?
Hiyo stendi Mheshimiwa Rais ni porini. Sasa sasa hivi ni ndogo. Stendi yetu ilikuwa hapa ambapo wameharibu.
Haitumiki.
Haitumiki. Ndo kivule. Stendi ya zamani hii hapa.
Ndio hiyo.
Ambayo ambayo wameondolewa ilikuwa stendi ya zamani hapa ambapo halmashauri wametoa kuipeleka porini. Huko porini usalama wa
Hii stendi ilikuwa inabeba magari.
10 mpaka 20 ilikuwa inafika.
Haya, mkurugenzi amenikimbia.
Niko hapa yupo.
Hii stendi sasa hivi inatumikaje?
Kwa sasa hivi stendi imefungwa.
Mnaitumia kufanya nini?
Tulikuwa bado hatujapanga matumizi mengine.
Sasa ninyi mnafunga kabla hamjaipangia matumizi. Mliifunga lini?
Sio hiyo. Siku hiyo wakati tunafungua ile tarehe mwezi wa
Nataka mliifunga lini hii?
tarehe 1 mwezi wa 8.
Tarehe 1 mwezi wa 8. Na mlipoifunga mnatumia ipi sasa? Ndio ile mnatumia ambayo iko porini.
Hiyo ambayo iko nje hapo kidogo ya mji karibu na airport.
Mnapata magari.
Magari yanakuwa.
Haya, twende kwenye nani hapa tutaona. Hii hapa, hii ni nini? Soko.
Ukarabati zile meza kule mbele soko la samaki.
Nimekarabati zile meza na nini.
Soko la samaki. Ukarabati huko kwa mamalishe.
Nataka nijue hizo milioni 71 zimefanya kazi wapi?
Tumekarabati soko la samaki hapa kuna zile mbele
Zile meza mbele pale ambazo hazijaanza kutumika, ambazo zina miezi miwili hazitumiki.
pamoja na ambazo hazijaanza kutumika. Ndio Mheshimiwa Rais.
Ehe.
Pamoja na upande huu wa huko ambao ni hapa ni sehemu ya mamalishe.
Upande gani? Haya, twende kwa mama lishe. Mimi nataka leo nione yote haya.
Pamoja na tunajenga pamoja na ujenzi wa hizo meza ambazo zinaendelea. Sasa tulitaka
Na milioni 200 zilitumika wapi?
hiyo milioni 200 Mheshimiwa Rais ni stendi, sio sokoni. Sokoni hapa ni milioni 71. Stendi ndio kuna
Haya. Hamjambo. Ndio nchi yetu hii. Labda niwaulize hapa mmeshaanza kufanizia biashara ninyi wananchi? Bado. Pameanza kujengwa lini? Hebu zungumza mama.
Ujenzi umeanza mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 10 ndio tukahamishwa. Kwa jina naitwa Ashura Ali. Ujenzi umeanza mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 11 na ndipo tulivyohamishwa wafanyabiashara wa soko la wilaya Nachingwea, tukahamishiwa soko kuu Tunduru ya leo, na tukaambiwa tunapewa muda wa miezi 3, baada ya hapo tutarudi soko kuu la wilaya Nachingwea. Lakini cha ajabu mpaka leo tumeshatimiza mwaka na kinachofanyika hakieleweki. Kwa hiyo tunaomba baba utusaidie wafanyabiashara Tunduru ya leo, tumeua hela zetu.
Majipu. Hakuna la ziada mheshimiwa, tumbua majipu, tumbua majipu tu, hakuna la ziada, tumbua majipu.
Wewe ni OCS hapa? Haya, sawa kabisa. Hakikisheni huyo mzee hadhuriki. Mmenielewa? Huyu mzee amejitoa muhanga kwa kuzungumza kwa niaba ya wananachingwea. Mateso haya si ya huyu mzee tu, ni mateso ya wananchi Wanachingwea. Sawa maaskari? Haya, chukueni jina lake na namba yake ya simu, asibugudhiwe kwa lolote. Nachingwea oye!
wa halmashauri kulipa mishahara.
Zinaendesha nini halmashauri? Kwa sababu tumeshapanga na bunge limeshapitisha kwamba kila fedha zinazotumika 40% lazima zitumike kwenye development project. Development project zako ni zipi?
Mheshimiwa Rais, pamoja na soko hili pia tunapeleka fedha kwenye mashule.
Si umesema soko hili mmechanga wenyewe?
Ndio mkuu.
Sasa mbona unataka kusema tena ni fedha zilizotoka hazina?
Hapana, hizi ni fedha za mapato ya ndani. Mheshimiwa Rais, hizi fedha tunazotumia kwenye ukarabati wa soko ni fedha zetu za mapato ya ndani.
Nauliza, zile zilizopangwa kwenye budget zinazotoka kwenye serikali kuu zinatumika wapi? Palikuwa na ubaya gani? Unazungumza hili soko limechelewa. It's fine kwamba makusanyo yenu ni madogo. Kwa nini ukutumia sasa hizo fedha zilizotumwa hazina? Ungekuwa umeshamaliza kwa mwezi mmoja tu.
Tutahakikisha tunafanya hivyo Mheshimiwa.
Kwa nini hamkuzitumia hapa? Kwa nini hizo fedha zilizotoka hazina hamkuzitumia hapa? Hamkuzitumia kwenye stendi, mmekaa nazo, unaniambia kwenye project nyingine. Ni zipi hizo project?
Ndani ya fedha hizo Mheshimiwa Rais ni pamoja kwa mfano hizo milioni 400 ambazo tumepata kwa ajili ya ujenzi wa maternity ward ambao tunajenga pale, pamoja na Maeneo mengine ambayo tuna kama
Unajua wewe uwezo kanidanganya. Kwanza mimi nimechukua hesabu. Umenielewa? Naibu waziri wa afya, hizo fedha zilizojenga pale si zilitoka Wizara ya Fedha?
Ni sahihi Mheshimiwa Rais.
Zilitoka hizo milioni 400.
Ndio.
Ni kama zinavyotolewa kwenye halmashauri zingine.
Sahihi Mheshimiwa Rais.
Sasa mbona wewe unaniambia wamejenga maternity leave kwa ajili ya fedha za kutoka hapa?
Hapana, ni fedha ambazo zimeletwa kutoka serikali kuu.
Kabla ya hapo ulikuwa wapi?
Kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi Marekani, Mheshimiwa Rais.
Sasa umetoka Marekani unafanya kazi za kipumbavu hivi hapa. Haya, ndugu zangu wananchi, nimewasikia.